Haleluya. Basi kutokana na muda wetu, niende moja kwa moja kwenye somo ambalo tutakwenda kujifunza. Somo linaitwa wokovu, na hilo somo nilishawahi kulifundisha, tukaona wokovu ni nini. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya utangulizi. Tukaona wokovu, tukaona mambo saba yanayojumuisha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona mambo saba, na nilisema wokovu kwa Kiyunani unaitwa, au fundisho la wokovu kwa Kiyunani linaitwa soteriology au soteriolojia. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona kipengele cha utangulizi, mambo saba yanayojumuisha wokovu, lakini leo tuingie ndani kidogo kwenye sehemu ya mwili wa somo. Tutakwenda kuangalia kipengele kimoja kinachoitwa hatua tatu. Hatua tatu zitakazokufanya ubakie kuwa wa Mungu. Tutakwenda kuona kipengele kinachoitwa hatua tatu zitakazokufanya ubakie kuwa wa Mungu. Ninaposema hatua tatu, maana yake kwa mtu yeyote ambaye anasema ameokoka lazima apitie hizi tatu ili abakie kuwa wa Mungu. Haleluya. Hatua tatu. Andiko kuu letu ambalo litabeba kipengele chetu ni kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hatutosoma, utaenda kujisomea nyumbani, utakwenda kujisomea nyumbani, lakini wacha niende moja kwa moja tukaanze kuliona jambo la kwanza au hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza, hatua ya kwanza inaitwa kumpokea Yesu na kumwamini. Hatua ya kwanza inaitwa kumpokea Yesu na kumwamini. Hatua ya kwanza inaitwa kumpokea Yesu na kumwamini. Ndilo jambo la kwanza linalofanyika kwa mtu yeyote anapotaka kuokoka. Ni lazima kwanza ampokee Yesu na kumwamini. Haleluya. Lazima ampokee Yesu na kumwamini. Na kundi kubwa la watu ambao wamempokea Yesu na kumwamini liko hapa. Yako makundi mawili. Kuna kundi la kwanza linaitwa makutano, kundi la pili linaitwa waamini. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la kwanza linaitwa makutano na kundi la pili linaitwa waamini. Wako kwenye kundi hili la watu waliompokea Yesu na kumwamini. Haleluya. Na wanabebwa na andiko la kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, anaposema na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa naomba niweke sawa kidogo. Mtu anapompokea Yesu, Biblia inasema anapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Kwa lugha nyingine tunasema kwamba unasajiliwa kuingia kwenye familia ya Mungu. Maana yake unatoka kwenye upagani unaingizwa kwenye familia ya Mungu. Na unapoingizwa kwenye familia ya Mungu, kuna mambo unayotakiwa kuyafanya kama mtoto wa Mungu. Haleluya. Kuna mambo unayotakiwa kuyafanya kama Mtoto wa Mungu. Sasa walio wengi wanapofikia kwenye kipengele hiki cha kumpokea, wanasahau mambo ya kufanya, wanasahau mambo ya kufanya, wanasahau mambo ya kufanya, wanabaki wamekaa tu. Wanasema mimi ni wa Mungu, nimeokoka. Wanasema tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba kumpokea peke yake, hiyo ni hatua ya kwanza. Bado kuna hatua nyingine unatakiwa kuichukua. Haleluya. Haleluya. Kuna hatua nyingine unatakiwa kuichukua. Unapoishia kwenye hatua hii, kuna mambo yanatokea. Kuna mambo yanatokea kwa sababu ni kundi ambalo ni sehemu ambayo ina kundi la watu wengi. Kuna watu wanaitwa makutano, kuna watu wanaitwa waamini, wote wapo kwenye sehemu hii, na ndio maana wakija kwa ibada ni watu ambao wanakuja kwa ibada kutaka vitu, kutaka vitu, kutaka vitu. Anakuja kwenye ibada kama ni kijana wa kiume, anakuja kwenye ibada ni kwa sababu anataka mabinti. Kama ni kijana wa kike anakuja kanisani ni kwa sababu kuna vijana wa kiume. Kama ni masikini amesikia walokole wakiombea watu wanafanikiwa, anakuja kanisani kwa ajili ya kutaka mafanikio. Kama hana biashara anakuja kanisani kwa lengo la kupata biashara, na anapofanikisha anaanza kurudi nyuma.
Ndio.
Haji kwa ibada mpaka umpigie simu, unamwambia mbona leo hujaja ibada? Anasema mwanangu, anasema baba, leo unajua nilibanwa, wateja walikuwa wengi, wateja walikuwa wengi, baba niombee tu, baba niombee tu. Unafunga, unatulia, au unaanza kusubiri kwanza. Kesho tena haji ibada, unampigia simu, anasema unajua baba, unajua changamoto za biashara zetu hizi. Lakini mwanzo kabla hajapata biashara alikuwa na bidii ya kuja kwa ibada, alikuwa na bidii ya kuja ibadani, lakini alipopata biashara ameanza kurudi nyuma, ameanza kurudi nyuma. Wengi wa kundi hili ni watu wanaokuja kanisani kutaka vitu. Maandiko yananiambia wanaomcha Bwana, wanaomcha Bwana hawahitaji kitu, hawahitaji kitu, hawahitaji kitu, wanamuhitaji mwenye vitu. Hawahitaji kitu, wanamuhitaji mwenye vitu. Ni bora umuhitaji mwenye vitu, muhitaji mwenye vitu, muhitaji mwenye hivyo vitu, maana ukimpata yeye hata vile vitu hatakupatia, hatakupatia, hatakupatia. Haleluya. Zaburi ya 34 mstari wa 9 nasema wanaomcha Bwana hawahitaji kitu, hawahitaji kitu, wanamhitaji mwenye hivyo vitu. Mwenye hivyo vitu ndiye wanayemhitaji. Kuna swali moja nilishasikia mtu mmoja anaulizwa, anaambiwa hivi, wewe unakuja kuomba maziwa, je, nikupatie maziwa au nikupe ng'ombe wa maziwa? Haleluya. Ungekuwa wewe ungeomba nini? Yaani ungekuwa wewe swali hilo ungejibuje? Unataka maziwa au ng'ombe wa maziwa? Sasa wengi walioko kwenye kundi la watu waliompokea wanaomba maziwa badala ya kumhitaji ng'ombe wa maziwa. Haleluya. Haleluya. Ngoja twende tukaone jambo la pili. Hatua ya pili. Hatua ya pili inaitwa kumtafuta. Baada ya kumpokea, usiishie tu kwenye kumpokea, mtafute, mtafute. Haleluya. Mtafute, mtafute. Maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Isaya Isaya 55 mstari wa 6 anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Haleluya. Kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 8 mstari wa 17 anasema ninawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Kwenye kitabu cha Mithali Yesu huku amejifunua kwa jina la hekima. Haleluya. Anaitwa hekima. Mimi ni hekima, kwa msaada wangu wafalme wanatawala. Kwa hiyo unapoingia kwenye hatua hii ya kumtafuta, ya kumtafuta, ya kumtafuta Mungu, ya kumtafuta Mungu, kuna mambo yanatokea, kuna mambo yanatokea kwa huyo mtu anayemtafuta Mungu. Jambo la kwanza linalotokea, anakuwa na shauku ya kutaka kujifunza zaidi, anakuwa na shauku ya kutaka kujifunza zaidi, anakuwa na shauku ya kutaka kujifunza zaidi. Wakati huu anakuwa msumbufu wa kuuliza maswali, anakuwa msumbufu wa kuuliza maswali, sio usumbufu, anataka kujua. Haleluya, haleluya. Anakuwa msumbufu. Kanisa la kwanza, maandiko yananiambia nao walidumu katika fundisho, walidumu katika fundisho la mitume. Ile neno kudumu maanake halikuwa ni jambo moja wamekuja tu siku moja, no. Ilikuwa ni jambo endelevu, wakidumu katika fundisho la mitume. Kama huna shauku ya kujifunza zaidi, huwezi kudumu. Lakini kwa watu waliojitoa, wamefikia kwenye hii hatua ya pili ya kumtafuta, lazima watakutana na shauku, shauku ya kutaka kujifunza zaidi, shauku ya kutaka kujifunza zaidi, shauku ya kutaka kujifunza zaidi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na ule mstari wa 42 anasema nao walidumu katika fundisho la mitume. Kwa hiyo watu wanaomtafuta, jambo la kwanza linalotokea kwao, wanakuwa na shauku, shauku ya kutaka kujifunza zaidi. Ulivyomfundisha hapa, ukishamaliza hapa, kwake yeye haujamaliza, ndo kwanza umeanza. Atakufuata inbox, atakufuata, atakuuliza kuna jambo sijalielewa hapa, naomba unielekeze vizuri. Unavyomjibu hilo, unachokonoa na maswali mengine, anaendelea kukuuliza. We unaona kama usumbufu, sio usumbufu, anataka kujua. Huyo mtu ana shauku ya kutaka kujua zaidi. Jambo la pili linalotokea kwa huyo mtu anayemtafuta, anakuwa na moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada. Kumpigia simu, kwa nini hujaja ibada, kwake ni mwiko, ni jambo ambalo hautolikuta kwake. Unapofika muda wa ibada, yuko ibadani, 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 yuko ibadani. Kwa nini yuko ibadani? Anataka kumwabudu Mungu, lakini kwa ibada lazima kuwepo na mafundisho. Anataka pia kujifunza zaidi. Haleluya, haleluya. Anakuwa na moyo wa ibada. Matendo ya Mitume 1:14. Anakuwa na moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada. Jambo la tatu linalotokea kwa mtu anayemtafuta Mungu, anakuwa na kiu ya maombi, anakuwa na kiu ya maombi, anakuwa na kiu ya maombi.
Kiu ya maombi, kiu ya maombi, kiu ya maombi inakuwepo kwa mtu aliyeamua kwenda hatua ya pili ya kumtafuta Mungu, ya kumtafuta Mungu. Anakuwa anajua siri kwamba maombi ndiyo njia pekee ya kuweza kuwasiliana na Mungu. Kwa hiyo anakuwa na kiu ya maombi, kiu ya maombi, kiu ya maombi, kiu ya maombi, kiu ya maombi. Haleluya, haleluya. Na Luka, twende tukamalizie pointi ya tatu. Hatua ya tatu, hatua ya tatu, hatua ya tatu na ya mwisho. Hatua ya tatu na ya mwisho inaitwa kumuishi. Ukishamtafuta, umempata, unatakiwa umuishi. Unatakiwa umuishi. Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 7, Biblia inasema, naye ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Ile neno ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, moja kwa moja hilo ni jambo ni la kumuishi, kuliishi neno. Haleluya. Tunaposema kuliishi neno, moja kwa moja maana yake unamuishi Mungu, kwa sababu neno ni Mungu. Haleluya. Neno ni Mungu. Sasa kwa mtu huyo ambaye ameamua kumuishi kwenda mpaka hatua ya tatu, kumuishi, kumuishi, kumuishi Kristo, kumuishi Kristo, pia kuna mambo yanayozaliwa kwake. Kuna mambo yanayozaliwa kwake. Jambo la kwanza linaitwa hofu. Jambo la kwanza linaitwa hofu. Jambo la kwanza linaitwa hofu. Sizungumzii hofu ile ya shock, kwa sababu kuna hofu ya shock ambayo ukisikia kitu bwana ndugu yako anaumwa, unaanza kupata na hofu, unaweza ukadondoka hata chini. Sizungumzie hofu hiyo. Hofu inayokukataza kufanya mambo ambayo Mungu amekataza. Hofu inayokataza kufanya mambo ambayo Mungu amekataza, ambayo Mungu amekataza, ambayo Mungu amekataza. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 43 inaniambia, na hofu ikatanda. Hofu, hofu ikawa juu ya wote walioamini, ikawa juu ya kanisa, ikawa juu ya kanisa. Nimesema sizungumzii hofu ya shock, au kwa jina lingine wanaitwa terror of God. Haleluya. Jambo la kwanza linakuwa ni hofu. Jambo la pili, kwa mtu anayemuishi Kristo, kwa mtu anayemuishi Kristo, jambo la pili linalofanyika kwake, linaitwa kuitwa rafiki wa Mungu. Mungu sasa anakutoa kwenye kule kwingine, anakufanya kuwa rafiki wa Mungu, anakufanya kuwa rafiki, anakufanya kuwa rafiki. Na unapokuwa rafiki, maana yake ni kwamba yeye anapokuwa na jambo la kutaka kushauriana, lazima kwanza akuambie wewe. Anaweza asiwaambie watoto wake, lakini wewe rafiki lazima akuambie, lazima akuambie, lazima akuambie. Na ndio maana Yesu anasema kwenye kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 15, anawaambia wale mitume ya kwamba siwaiti tena watumwa, ninawaita rafiki, kwa sababu mtumwa hajui analolifanya bwana wake, lakini rafiki anajua. Na ndio maana nimewataarifu habari nilizozisikia kutoka kwa Baba. Haleluya! Unaitwa rafiki. Ibrahimu pia aliitwa rafiki, aliitwa rafiki.
Unapoitwa rafiki wa Mungu, wakati mwingine ukiwa unatembea tu namna hii huko barabarani, unasikia Mungu anasema na wewe, unasikia Mungu anasema, au unasikia Mungu anakuelekeza, hapo usipite, kuna mtego, hapo usipite, kuna mtego, hapo nenda huku, nenda huku. Anakunong'oneza, anakuambia. Unapopanga jambo lako, wakati mwingine kabla hujamshirikisha, utasikia tu signal anakuambia hilo jambo usifanye ni baya, au hilo jambo fanya ni zuri, kwa sababu umekuwa rafiki wa Mungu, umekuwa rafiki wa Mungu, umekuwa rafiki wa Mungu, umekuwa rafiki wa Mungu. Haleluya, haleluya. Maandiko ananiambia Petro na Yohana ambao ni mitume, Yesu aliwafanya kuwa marafiki. Ilipofika saa 9, saa ya kusali, wakaondoka. Katika mlango wa hekalu kulikuwako na kiwete ambaye huyo siku zote alikuwa anawekwa hapo kwa ajili ya kuomba sadaka. Na yamkini kina Petro walipokaa wanapita walikuwa wanaweka sadaka, lakini kwa vile wana urafiki na Mungu, ilipofika siku walipopita yale maeneo, akamnong'oneza Petro akamwambia, leo msiweke sadaka, kuna jambo kubwa la kufanya, kuna jambo kubwa la kufanya, kuna jambo kubwa la kufanya. Lakini yule kiwete asijue hili wala lile, yanatarajia kupata fedha tu, kupata fedha tu. Lakini kumbe Mungu alishatoa signal, alishampa maelekezo rafiki yake ambaye ni Petro, nini cha kufanya kwa huyo mtu. Alipofika akamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tukupacho ndicho hichi. Kwa jina la Yesu simama uende, kwa jina la Yesu simama uende. Yule kiwete hakuamini, akasimama anaanza kurukaruka. Kama hujafanya urafiki na Mungu huwezi kupewa signal ya namna hiyo. Utaenda kwa mazoea, kama nilivyozoea, naweka change, naweka change. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, jambo la tatu linaitwa kupatana na Mungu. Unapatana. Amosi 3:3 inasema watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipokuwa wamepatana. Kama hujapatana na Mungu huwezi ukaenda naye pamoja. Haleluya. Kupatana manake ni kukubaliana na kile yeye anachokitaka, maana yake mmeme. Haleluya. Mmeenda pamoja namna hii. We unataka hiki na Mungu anakitaka, ambia ni kizuri fanya, ni kizuri fanya. Hamwezi mkapishana hata siku moja, kwa sababu mmepatana. Haleluya. Jambo la nne na la mwisho ambalo kwa leo tunakwenda kumalizia linaitwa kufunuliwa siri. Unafunuliwa siri. Wanaofunuliwa siri ni watu ambao wamekaa wanamuishi Kristo, wanafunuliwa siri. Amosi 3:7 anasema Mungu Bwana hawezi kufanya jambo bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Jambo anataka kulifanya 2027 anakupa taarifa leo, kuna jambo nitalifanya, kuna jambo nitalifanya, kuna jambo nitalifanya. Kwa nini akupe taarifa? Unamuishi, unamuishi, na pointi inayomfanya mpaka akupe hizo siri ni ya hapa juu, umeshafanyika kuwa rafiki. Haleluya, umeshafanyika kuwa rafiki. Kwa hiyo nahitimisha kwa kusema kama kanisa lazima tutoke kwenye hatua ya kwanza ya kumpokea, tuingie kwenye hatua ya pili ya kumtafuta. Tukishatoka hapo Tuingie hatua ya tatu ya kumuishi Kristo, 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 ya kumuishi Kristo. Lazima utembee na hizo hatua tatu. Kama unataka kubaki kuwa wa Mungu, lazima upitie hizo hatua zote tatu. Lazima upitie, lazima upitie. Usibaki kwenye hatua ya kwanza tu, hatua ya kumpokea na kumwamini. Habari ya kumwamini, hata mapepo yanaamini kwamba Mungu yupo. Mapepo yanaamini, yanaamini. Mlevi yuko kule, naye anaamini kwamba Mungu yupo, anaamini Mungu yupo. Kwa lazima tutoke kwenye hiyo sehemu. Haleluya, haleluya. Tutoke kwenye hiyo sehemu, tuendelee kupanda. Tunapofikia hii stage ya kumuishi, ndipo unapoona mtu anatembea katika viwango, anatembea katika viwango, anatembea katika viwango, anatembea katika viwango. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki sana.